Ukiangalia hii peni alafu ukafananisha na hii peni, ukafananisha na marker pen, vitu vyote hivi vitatu vinaweza kufanya kazi ya kuandika. Nikiandika maneno I love you, I miss you, nisamehe, kwa kutumia chochote kati ya hivi vitatu, maana ya maneno itabaki kuwa moja. Haijalishi nimetumia kitu cha namna gani. Kumbe hata kama nitatumia peni ya mamilioni na mwingine akatumia peni ya 200 ama shilingi 100 kuandika maneno yale yale, uzito wa maneno utabaki vile vile kwa mkusudiwa na mkusudiaji. Maana yangu ni kwamba haijalishi uko namna gani, kitu cha msingi zaidi kwako ni kile kinachotoka ndani yako. Mara nyingi tunakosea kwa kudhani jinsi tulivyo hatuwezi kufanya mambo makubwa. Kwa namna tunavyojiona, kwa historia zetu, tunajidharau. Ni kweli umetoka katika familia duni, elimu yako ni ya kawaida sana, hauna social network kubwa sana, haufahamiki sana, haujawahi kusafiri kwenda mbali, haujawahi kukutana na watu wakubwa, lakini hiyo haizuii kufanya mambo sahihi, haizuii kufanya kitu sahihi ambacho kikafanana na mtu mwingine mkubwa ambaye akafanya kitu kile kile. Jambo la msingi, chochote ambacho unaweza kukifanya katika sphere yako, katika namna ambavyo Mungu amekuwezesha ukakifanya kwa usahihi, kinaweza kutoa maana kubwa kama peni ambazo vinatuonyesha. Usijizuie kufanya kile kilicho ndani yako kwa sababu ya historia yako, kwa sababu ya ulikotoka, kwa sababu ya wanaokuzunguka. Uwezo wako unapimwa na kile kinachotoka ndani yako. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Mungu amrehemu Dr. Reginald Mengi, I Can, I Must, I Will, namna alivyokuwa na utazama umaskini katika hali ndogo ya umaskini aliyokuwa nao, anasema I never looked poverty as a challenge but as an opportunity that propelled me to success. Aliangalia umaskini sio kama changamoto, ila ni kama fursa ambayo ilimsukuma kwenda kufanya kitu tofauti, na leo ameacha historia ya mafanikio katika ulimwengu huu. Kumbe kama angejitazama kwamba katika unyonge wake, katika hali aliyozaliwa nayo, katika yale aliyoyapitia, hawezi kufanya chochote, leo tusingekuwa tunamzungumza Dr. Reginald Mengi, ila tunamzungumza kwa sababu aliangalia jambo katika mtazamo huo, kwamba haijalishi mimi nimetokea wapi, lakini naweza nikafanya kitu katika nchi yangu na kaleta mabadiliko. Kadhalika hata wewe mahali ulipo, kwa hicho unachokifanya, haijalishi unakifanya kwa mbinu gani, kwa udogo gani, ila ukikifanya kwa usahihi kinaweza kaleta maana ile ile kubwa ambayo na wengine leo unashuhudia wamefanya. Endelea kujifunza pamoja nami katika mtandao wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.